Wakazi wa kijiji cha Surubu, wilaya ya Tarime, mkoani Mara, sasa hawana changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama baada ya serikali kutekeleza mradi wa maji wa Surubu ulioondoa katika adha ya kunywa maji na mifugo.
Tulikuwa tunashare na ng'ombe pamoja, yani ng'ombe wana mifugo wote wanakunywa humo humo na sisi tunachota hiyo kwenda kutumia. Watu wanaumwa matumbo kila siku, typhoid haziishi kwa watu. Lakini hapa sasa hivi yani tangia tumeanza kutumia haya maji, hata tukipima typhoid hakuna.
Huduma ya maji sasa iko karibu na wananchi. Homa za matumbo, ugonjwa wa kuhara hakuna tena.
Watu wamenufaika sana na haya maji, ni mazuri hata kwa kunywa, hata kwa wanafunzi, yani kila mtu sasa hivi anafurahia haya maji. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka kutuletea maji karibu, na pia RUWASA nawapongeza sana, wametukumbuka. Ni watu ambao tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nawapongeza. Alafu pia nawashauri kwa vijiji vingine ambavyo huu mradi bado haujafika, kwa nawashauri kwamba wapeleke huu mradi, watu wasaidiwe kupitia haya maji.
Kwa miaka 70 ya uhai wake hajawahi kuona huduma ya maji karibu na wananchi. Chini ya serikali ya awamu ya sita haya yamewezekana.
Hapo nilipo nina miaka 73, huu na wa 74. Yaani sikuwahi kuona maji yanakuja mpaka kwenye miguu ya mtu. Hapo ndio nimeona kazi inafanyika ulimwenguni huu, hasa Tanzania kazi inafanyika. Wakina mama wanashukuru. Hata mimi nimevuta kwangu kile kitongoji kimoja kinaitwa Nyabiga, nimevuta maji mpaka nyumbani kabisa. Mama anachotea hapo hapo karibu. Tena yani hatua tatu kutoka ndani ni hatua tatu navuta pale. Kwa hiyo wale wote wanaokuja pale kuchota maji wanashukuru kweli, hapa karibu kwa Josia hapa.
Shughuli za usafi majumbani zinafanyika bombani baada ya wananchi kuhamasisha na kusogezewa huduma ya kuunganishiwa maji safi na salama.
Tumeunganishia wananchi 26, wanachangia, wanajitahidi 800,000 mpaka milioni 1. Tunapita nyumba kwa nyumba, tunawahamasisha na tunawaambia faida za kuwa na maji majumbani.
Shilingi milioni 266 kupitia mpango wa Lipa kwa Matokeo, yaani P4R, umefanikisha ujenzi wa mradi huu.
Kina mama wanaamka saa 10, saa 11 baada ya kufanya shughuli za kilimo na shughuli nyingine za kuongeza kipato, walikuwa wanaenda kutafuta huduma maji. Kwa sasa unaona kabisa tumeokoa ile muda wa kwenda kutafuta huduma ya maji, na kwa baada ya kutafuta maji wanafanya shughuli nyingine za kiuchumi.